Na sasa naambiwa mwenzangu Arusha, Ramadhani Mvungi yuko tayari. Kuna nini Ramadhani Mvungi asubuhi?
Asante sana Jamal Hashim kutoka studio namba 1 za jijini Dar es Salaam, na sisi tumewafuatilia vyema kabisa kwa uzuri kabisa matangazo haya asubuhi ya Morning Trumpet mkizungumzia masuala ya sekta ya kilimo, na tunatumaini kwamba maonesho ya Nane Nane kwa mwaka huu kama mdau hapo alipotoka kuzungumza ni kwamba yatasaidia hasa kusambaza au kuwapa wakulima maarifa zaidi kuhusiana na matumizi ya teknolojia za kisasa ili kilimo kinachofanyika sasa hivi kiwe na tija na kujenga ile dhana ya kilimo biashara na kuimarisha ile kitu inaitwa mnyororo wa thamani. Wakulima waweze na wenyewe hata wakulima wa chini kabisa waonekane kupanda kilimo chao kionekane kuwa na tija. Ni Morning Trumpet, matangazo ya moja kwa moja haya kutoka hapa jijini Arusha. Tunashukuru sana kwa wewe mtazamaji unayefuatilia kipindi kwa muda huu, na kama Jamali ulivyonitambulisha hapo, mimi ni Ramadhani Mvungi, na asubuhi ya leo tunazungumza tena kuhusiana na masuala ya uhifadhi, utalii na mambo yanayohusiana na hayo. Tunajua kabisa kwa upande wa Arusha ndio kitovu cha utalii. Mimi naweza kusema sio tu Tanzania peke yake, lakini hata barani Afrika, lakini hata duniani pengine kwa ujumla wake. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tuna mambo mengi ya kuzungumzia kuhusiana na utalii. Kwa hiyo asubuhi ya leo tumemwalika hapa Arusha ni kamishna wa uhifadhi kutoka Mamlaka ya Hifadhi ya Bonde la Ngorongoro, Dr. Fred Manongi. Karibu sana Dokta.
Nashukuru sana.
Mimi nimefarijika kukuona leo umepiga combat. Tunajua Julai 9 mwaka huu Rais aliwakamisheni nyie maafisa wa hifadhi katika hifadhi zetu.
Ni kweli.
Nyinyi ndio mlioshika dhamana ya ulinzi wa rasilimali zetu za taifa. Pongezi kwa hilo.
Asante, nashukuru sana.
Unajionaje kupiga combat? Maana na mimi sikukuzoea namna hiyo. Zoea umevaa kapakoti ya suti.
Nadhani ni kitu chema serikali iliamua kubadilisha hizi taasisi zetu ziende kwenye mfumo wa jeshi usu, na sababu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunalinda rasilimali za taifa kwa umakini zaidi. Nia ni kuhakikisha tunaleta nidhamu katika uhifadhi, lakini cha msingi ni kuleta ukakamavu katika uhifadhi. Hayo ndio yalikuwa makubwa katika kuamua kuondoka mfumo wa kiraia kwenda kwenye jeshi usu.
Lakini tunajua sekta ya utalii na sekta ya uhifadhi ni sekta ya ukarimu hivi. Sasa wageni watakapokuja kuona askari wetu wamevaa combat na huko itakuwaje Dokta?
No, haitabadilisha huduma tunayotoa kwa wageni. Tunadhani ita improve zaidi huduma ambayo inatolewa ya utalii.
Tunashukuru sana. Naam, huo ulikuwa ni utangulizi tu. Kama nilivyokutambulisha, tuko naye hapa Dr. Fred Manongi, kamishna wa hifadhi kutoka Mamlaka ya Hifadhi Ngorongoro. Alikuwa akitupa utangulizi kwa sababu kama tunavyoelewa mfumo wa mamlaka zetu za uhifadhi kwa sasa umebadilika kutoka ule mfumo wa kiraia na sasa ni jeshi usu. Kwa hiyo ni utaratibu ambao umebadilika, lakini yote ni katika kuboresha na kufanya ulinzi wa rasilimali zetu uweze kuendelea kwa manufaa sasa na vizazi vyetu vijavyo. Tunajua mtu ukimweleza kuhusiana na swala linaitwa Ngorongoro, mamlaka ya hifadhi ya bonde la Ngorongoro, ni kitu ambacho wakati mwingine hata kinawachanganya baadhi ya watu, wengine wanachanganya na mamlaka zingine, kwa mfano hifadhi za taifa TANAPA. Tupeleke kidogo Dr. Manongi, hiki kitu kinaitwa mamlaka ya Ngorongoro ni kitu gani hasa?
Eneo la Ngorongoro ni tofauti kwa kweli na maeneo mengine kama ya TANAPA. Labda nirudi kwenye historia kidogo. Mwaka 1959 serikali ya kikoloni iliamua kwa makusudi kabisa kugawanya eneo la Serengeti mara mbili. Kulikuwa na hifadhi ilikuwa inaitwa Pori Tengefu la Serengeti toka mwaka 1940. Mwaka 59 serikali ikaona ingekuwa vizuri kwa sababu zilizokuwepo mwaka 59 ingekuwa vizuri kuligawa ili eneo mara mbili. Kwa hiyo eneo moja la Serengeti liligawanywa likawa hifadhi ya taifa ya Serengeti, na ndio TANAPA ilianza mwaka 59, na eneo lililobaki likaitwa Ngorongoro. Na matumizi ya haya maeneo mawili yalibadilika. Kama unavyofahamu, Serengeti na ukubwa wa kilomita za mraba 14,000 na kitu kama na 600, na Ngorongoro lilibaki na kilomita za mraba 8,292. Kwa hiyo serikali iliamua kuyagawa haya maeneo kwa sababu iliamua yawe na matumizi tofauti.
Serengeti ambayo liko chini ya hifadhi za taifa TANAPA lenyewe serikali ikasema lihifadhi wanyamapori, hiyo ya kwanza, lakini isiruhusu shughuli zozote za kibinadamu isipokuwa utalii wa picha. Kwa hiyo ndio TANAPA ilianza rasmi mwaka 59 na ilianza na hifadhi ya taifa ya Serengeti. Na
Kwa hiyo wale kule waliokuwa Serengeti watu wakahamishwa
kulikuwa na wenyeji wanaoishi mle ndani wa kabila la Wamasai, walikuwa wanaishi mle ndani. Kwa hiyo wakasema walikuwa wanaishi kwenye eneo lote Serengeti na Ngorongoro. Wakasema kwa sababu hifadhi za taifa hawataruhusu shughuli za kibinadamu isipokuwa utalii wa picha, basi wale watu walihamishiwa Ngorongoro, na wakasema tuanzishe eneo tofauti linafanya shughuli tofauti na TANAPA, ambapo watu matumizi mseto, kwamba watu wenyeji wa asili waliokuwepo waendelee na shughuli zao, isipokuwa ni shughuli za ufugaji tu za asili zilizokuwa zinaendelea wakati ule, waendelee na zile shughuli na uhifadhi uwepo.
za asili za ufugaji.
Kwa hiyo kulikuwa na shughuli tatu ambazo zilisemekana ziendelee kufanyika ndani ya hifadhi ya Ngorongoro. Ya kwanza ilikuwa ni uhifadhi wa wanyamapori, lakini ya pili ilikuwa ni utalii wa picha. Ya tatu ilikuwa kuendeleza jamii iliyoko ndani ya hifadhi. Kwa hiyo wakasema hili liwe na matumizi mseto tofauti na hifadhi zetu za taifa.
Aha.
Kwa hiyo hapo ndipo eneo la Ngorongoro lilianzishwa mwaka 59 na shughuli hizo kisheria ziliwekwa kwamba kuwe na uhifadhi, kuwe na maendeleo ya jamii na kuwe na utalii wa picha. Kwenye hifadhi za taifa wanaruhusu utalii wa picha tu, hawaruhusu binadamu kuishi ndani ya maeneo. Kwa hiyo ndio tofauti kubwa ya TANAPA na Ngorongoro.
Aha. Kwa hiyo umepata
Lakini kuna maeneo mengine ya uhifadhi Tanzania. Kwa mfano wanyama walioko ndani ya hifadhi ya Ngorongoro na walioko nje ya TANAPA wanamilikiwa na taasisi nyingine inaitwa Tanzania Wildlife Management Authority ama TAWA.
TAWA.
Kwa hiyo kuna TAWA ambayo inamiliki wanyama nje ya Ngorongoro na TANAPA, na shughuli kubwa ya TAWA pamoja na shughuli za utalii wa picha, lakini shughuli za uwindaji wa kitalii zinaruhusiwa kufanyika ndani ya maeneo ya TAWA.
Kwa hiyo kwa kifupi tukizungumzia TAWA ni ile tunachosikia mapori ya akiba.
Mapori ya akiba, kuna open areas, wanyama ambao wako sehemu nyingine zozote nje ya TANAPA na Ngorongoro.
Aha. Sawa. Sawa. Huku Ngorongoro kuhamishwa huku kwa wenyeji kutoka Serengeti kuja Ngorongoro, kama una takwimu katika vidole vyako, idadi yao ilikuwa wangapi na pamoja na mifugo?
Mwaka 59 siwezi nikakumbuka sana mifugo ilikuwa kiasi gani, lakini idadi ya watu waliohamishwa kutoka Serengeti kwenda Ngorongoro walikuwa takriban watu 4,000 na 4,000, na ndani ya hifadhi ya Ngorongoro kulikuwa na takriban wenyeji 4,000.
Elfu.
Kwa hiyo kulikuwa na idadi ya watu kama 8,000 mwaka 1959.
Sasa katika miaka yote hiyo tuseme kama kipindi cha miaka kama 60 hivi, idadi ya hao wakazi kutoka tuseme 8,000 sasa imepanda kwa sababu watu wanaongezeka, tunajua imepanda pengine kufikia kiwango gani kwa sasa tunavyozungumza?
60 sasa. Ni kweli. Kwa kweli imepanda. Tulifanya census miaka miwili iliyopita tukakuta kuna wakazi wasiopungua 94,000 ndani ya hifadhi ya Ngorongoro.
Kutoka watu 8,059
Toka watu 8,000 mwaka 59 mpaka mwaka juzi walikuwa takriban watu 94,000.
watu mpaka kufikia watu 94,000.
Yeah.
Kwa maana hiyo tukizungumza hapo Dr. Manongi ni kwamba idadi ya watu inaongezeka, mifugo yao inaongezeka, shughuli zao za kijamii na kiuchumi zinaongezeka, makazi yanaongezeka.
Ni kweli kwamba idadi yao imeongezeka, na hii inakwenda sambamba na kuongezeka kwa shughuli zao ndani ya hifadhi.
Lakini eneo linabaki kuwa lile lile.
Eneo linabaki kuwa lile lile, lakini mwaka jana wakati tunaweka beacons kwenye mipaka kuainisha maeneo ya mipaka, kulikuwa na maeneo mengine ambayo tulikubali ili kuleta harmony, kuleta mahusiano mazuri, tulikubali zitolewe nje ya hifadhi. Kwa sasa ilipungua kidogo. Sasa hivi ukubwa wa eneo la Ngorongoro ni kilomita za mraba 8,100 kutoka 8,292. Kwa hiyo imepungua kidogo, lakini nadhani ni jambo jema. Ilibidi tukubali baadhi ya maeneo yatolewe ili kupunguza migogoro na majirani zetu.
Aha. Naam, Mtazamaji wa Morning Trumpet asubuhi ya leo, kama ndio kwanza unaanza kututazama, hujachelewa sana. Ni matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa jijini Arusha, na tukizungumza masuala ya uhifadhi na utalii. Na leo hii hapa niko naye Dr. Fred Manongi ambaye ni kamishna wa hifadhi kutoka mamlaka ya hifadhi ya bonde la Ngorongoro. Anatupeleka kutufahamisha nini hasa maana ya bonde la Ngorongoro, shughuli gani zinazofanyika huko. Ametupeleka kwamba hilo ni eneo la maisha mseto ambalo linajumuisha binadamu pamoja na wanyamapori wakiwa wanaishi kwa pamoja, na walioko huko ni wenzetu kabila la jamii ya wafugaji wa Kimasai. Hatuna mambo mengi Dr. Manongi ya kuzungumza, tunajua muda unakwenda kwa kasi, lakini kuna kitu kinachokuja ambacho ni maadhimisho ya miaka 60 ya Zinj ama ZAMADAMU, ambapo tunaambiwa kwamba hilo eneo ndipo ambapo hasa kisayansi ndio eneo ambalo ni chimbuko la binadamu wa kale. Hili jambo liko namna gani?
Kuna matukio mawili ambayo yatatokea mwaka huu. Tukio la kwanza ni kwamba hifadhi itafikisha miaka 60 toka ianzishwe mwaka 1959. Hilo ni tukio moja kubwa na tutasherehekea kwa namna mbalimbali. Lakini tukio la pili muhimu ni kwamba tuna mwaka 1959 tarehe 17 Julai lilivumbuliwa fuvu la binadamu wa kale kabisa. Inakisiwa huyo binadamu, aina ya binadamu, aliishi miaka milioni 1.75 iliyopita. Kwa hiyo kuna watafiti ambao walikuwa wanafanya utafiti kwenye bonde la Ngorongoro, la Olduvai, waligundua hilo fuvu, na wakati ule ndio ilikuwa fuvu la aina ya binadamu wa kale zaidi kuliko binadamu wengine walioshawahi kugunduliwa. Kwa hiyo watafiti Mary Leakey kama mtamkumbuka, alikuwa anafanya utafiti na aligundua hilo fuvu na lilibadilisha kabisa mtazamo kuhusu jinsi binadamu alivyoanza kuishi mpaka sasa hivi maisha tunaoishi. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo uvumbuzi wa hilo fuvu ambalo lilikuwa inaitwa Zinjanthropus boisei mwaka 59 lilibadilisha mtazamo kabisa, na ni kitu ambacho inabidi tusherehekee kwa sababu dunia nzima watafiti wote wanajua kwamba chimbuko la binadamu lilikuwa Ngorongoro, Olduvai, kwa sababu ya uvumbuzi huo. Lakini ulikuja kutokea uvumbuzi mwingine mwingi tu kuanzia wakati ule. Na eneo la Olduvai ndio eneo pekee ambalo lina evidence, ushahidi wa wazi kabisa kuhusu jinsi binadamu alivyokuwa ana evolve.
Ushahidi. Sawa.
Kwa hiyo hii ilifanya lile bonde liwe muhimu sana, lakini vile vile lilifanya Tanzania iwe mashuhuri sana kwenye utafiti wa maisha ya binadamu. Kwa hiyo tunadhani kuna sababu zote za kusherehekea uvumbuzi wa fuvu hilo, na tumejiandaa, tumeandaa vitu vingi. Kesho kuna kikao hapa Arusha AICC, ambapo wataalam kutoka sehemu mbalimbali duniani watakuja kujadiliana masuala hayo ya jinsi binadamu alivyokuwa ana evolve.
Sawa. Sawa, tunajua tuna mambo mengi sana dokta ya kuzungumza hapa, lakini muda naambiwa unakwenda kwa kasi sana, muda umeisha. Lakini kuna mambo mawili naomba tu nikuulize na unisaidie kuyajibu kiufupi, ambayo yamekuwa ni changamoto kubwa katika swala katika eneo la Ngorongoro. Kwanza, ujenzi wa shule katika eneo la Esere. Wafugaji popote wanapotusikiliza, najua hili watakuwa wanataka kulisikia kutoka kwako. Kulikuwa na sakata kubwa sana lilijitokeza hapa karibuni kuhusiana na kuzuiwa kwa ujenzi wa shule katika eneo lile, na tunaambiwa hili ni eneo ambalo linajumuisha maisha mseto. Tunaomba utuambie hilo kwa dakika moja tu.
Nisingependa kuliongelea sana, lakini labda niongee kwa ujumla changamoto ambazo zinakabili eneo hili. Kama nilivyosema, idadi ya watu imeongezeka sana na shughuli za binadamu. Kwa hiyo kumekuwa na kama utapenda, kumekuwa na mismatch kati ya shughuli za binadamu na shughuli za uhifadhi. Zimeanza kuwa na mgogoro na mgongano, kwa sababu ili uweze kuendeleza jamii inabidi shughuli zote ambazo zinaweza zikasaidia maisha ya binadamu kuwa bora zifanyike. Na kitu cha msingi sana katika maisha ya binadamu ni elimu. Na elimu huwezi ukaitoa bila kuwa na miundombinu ambayo inasaidia kutoa elimu hiyo. Kwa hiyo kumekuwa na Na shughuli za mamlaka za kutaka kuboresha elimu ya wenyeji wanaoishi ndani ya hifadhi.
Sawa. Sawa, naambiwa kwamba muda umeisha. Lakini nimepewa hapa taarifa kwamba Jumatatu kama utapata nafasi tutaanzia hapa tulipoishia na kuendelea katika yale masuala ambayo hii ni ahadi nimepewa kutoka kwa
Ndio. Sawa. Sawa kabisa. Na labda niseme hiyo Jumatatu wakati wa kusherehekea hii siku ya Zinj, Waziri Mkuu amekubali kuja kuwa mgeni rasmi, kwa hiyo nawakaribisha Watanzania wote kuja kuona hiyo sherehe inavyofanyika.
ndio. Kamishna anasema siku ya Jumatatu hiyo waziri mkuu ndiye atakayekuwa mgeni wa heshima katika maadhimisho ya miaka 60 ya Zinj huko katika eneo la bonde la Ngorongoro. Kwa hiyo anawakaribisha na wadau wa Azam na wenyewe waweze kufika huko Ngorongoro. Asante sana kwa muda huu. Mimi kutoka hapa Arusha tuna mengi, lakini kwa muda huu tuwarejeshe huko studio ili muweze kuendelea na matangazo zaidi. Asante.
Oh, asante sana Ramadhani Mvungi kwa taarifa hiyo ya makumbusho hayo, ambapo nasi tupata wasaa tutaweza kujumuika pamoja kuweza kujumuika na nyie katika maadhimisho hayo, kutafakari kwa namna gani fuvu hilo lilikuwa na historia kemkem na kupata simulizi ya kina kuhusiana na historia hiyo. Hivi sasa tunapumzika kidogo na kisha tutaendelea zaidi katika mchaka mchaka wa asubuhi wa mada sehemu ya pili. Habari za asubuhi.
Salama kabisa.
Ndio, changamka kidogo basi tuone kama kweli umetoka St. Augustine.
Ndio, salama kabisa.
Sawa sawa.
Azija, tumia kamera ile namba 4.
Dr. Michael Haule, kwema?
Ndio, kwema kabisa.
Unaweza ukaitumia.
Changamka basi.
Ya, niko vizuri.
Uko vizuri?
Ya, kabisa kabisa.
Mr. Wilson Kusi.
Naam, Kiunsi, salama kabisa.
Kiusi.
Kiunsi.
Ki mnene zile pia.
Unsi.
Hapo umeandika Kusi. Kumbe ni ki u.
Unsi.
Hapa umeandika kiunsi. Ndio. Kiunsi.
Yeah.
Hayupo hapa.
Maspesi. Maspesi.
Ukifika ofisini, hebu naomba unipitie data ya mother education na enrollment ya watoto wa chekechea wale pre-primary school.
Anakuuliza slip namba 6 unaiona? Eh?
Naam, habari salama.
Halo? Salama kabisa.
Ile ya 2015 ambayo tumeprint,
Kwa vizuri.
Nini?
utakuta ukiangalia tu zile peji za mwanzo za infographic zile tumepita pita zile,
Habari za asubuhi.
Nzuri kabisa.
hata kwenye summary sheet pale kwa Patricia nimwachie.
Oi.
Ya, basi nishapita.